Ni saa za Afrika Mashariki. Hujambo na karibu katika taarifa zetu za mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani. Gavana wa Embu Cecily Mbarire amewakosoa magavana wa kaunti za Pwani kwa kupuuza mkutano ulioitishwa na waziri wa kilimo Mithika Linturi uliopangwa kujadili kuhusu marufuku ya muguka. Akizungumza mjini Embu, Mbarire amedai kwamba magavana hao akiwamo Abdulswamad Sharif Nasir wa Mombasa, Gideon Maitha Mung'aro wa Kilifi na Andrew Mwadime wa Taita Taveta pia wamekiuka agizo la mahakama lililowataka kuruhusu biashara hiyo. Kulingana na Mbarire, viongozi wa Embu wanasubiri mwelekeo wa Rais William Ruto kuhusu mvutano uliopo katika biashara hiyo.
Sisi viongozi wa kaunti ambazo zinakuza miraa na muguka na wale ambao wanaleta shida huko Coast. Mimi nataka kusema tuko tayari kuja hapo na tutakuja kama tumejitayarisha na evidence yetu. Kwanza kabisa tunajua muguka sio dawa ya kulevya. Ile ambayo inaharibu watoto wa Mombasa na Coast ni kwamba wanakula muguka na wanaongeza cocaine na heroin. Na wale ambao wamekula muguka hawaharibiki kama wachanganyi na kitu ingine. Hata huku Embu kuna vijana wanakula muguka na ukiwaona wako sawa kabisa. Mimi nasema hivi, hatuna shida yoyote ya kuongea juu ya muguka na miraa, lakini we want independent research. Mukuje hapa Embu mufanye independent research, mufanye medical test kwa vijana wetu ambao wanakula muguka, mtuambie kama vichwa zao zimeruka.